بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 13 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka 1439, katika darsa ya kitabu Jawami' al-Akhbar الإمام عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى، tulifikia الحديث العاشر، hadithi ya 10, thawabu da'i ila al-huda, ambayo yazungumzia malipo makubwa atakayopata mwenye kulingania watu katika uongofu. قال رحمه الله تعالى عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه من غير أن ينقص من أجورهم شيئا، ومن دعا إلى ضلالة كان عليه من الإثم مثل آثام من تبعه لا ينقص ذلك من آثامهم شيئا. رواه مسلم. من دعا إلى هدى، الهدى يدخل فيه الخير والفضل والعمل الصالح، ndani yake yaingia kila khair na fadla na amali njema, كالدعاء إلى التقوى وتعلم العلم الشرعي وأبواب الهدى والخير كثيرة جدا. Kama kulingania watu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kusoma ilmu ya kisheria na milango ya uongofu na khairi ni mingi sana. فمن دعا أحدا من الناس إلى باب واحد من أبوابها واستجاب لدعوته واستقام على هذا الهدى وعمل به كان للداعي من الأجر مثل أجر من تبعه واستجاب له. Yoyote yule atakayemlingania yoyote katika watu katika mlango mmoja tu katika milango ya khairi, na mtu kama yule akamuitikia da'wa yake na akaikubali, kisha akaufuata ule uongofu aliyomwelekeza, kautendea kazi, basi yule aliyelingania atapata mfano wa ajri ya yule aliyemfuata na kumkubalia wito wake. وهذا فضل عظيم جدا ينبغي أن ينتبه له طالب العلم من بداية طلبه. Na hii ni fadhila kubwa mno, takikana talib alilm fadhila kama hii atanabahi nayo kuanzia mwanzo anapoanza kutafuta ilmu.
فإنه إذا تعلم شيئا وعلمه الناس فعملوا به كان له من الأجر مثل أجورهم. Akijifunza ilmu na kuifunza kwa watu na watu wakaitendea kazi ilmu kama ile, basi atapata ajiri kama ajiri ya wale waliotendea kazi ilmu kama ile. Bimaana amali yoyote ya khairi anayoifundisha, yule aliyemfundisha akaitekeleza amali kama ile, basi yeye kama mfundishaji Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa ajiri kama anavyomlipa yule mtendaji bila ya kumpunguzia chochote katika ajiri yake. وفي هذا حث على التعليم والدعوة. Na hapa unakuhimizwa kufundisha watu ilmu na kufanya da'wa. Wengi katika watu leo jambo kama hili limewaondoka katika akili zao, wengi sana, wala hawalioni jambo la da'wa kuwa ni jambo kubwa mno kwa wao, bali mlinganizi aweza kuonekana amekosa kazi ya kufanya, huyu kazi yake kusimama simama tu, haswa yule mlinganizi alingania watu katika sunna. Ahlu sunna huchukiwa kila mahali sababu ya haki walioibeba, hawapendwi isipokuwa na wanaoipenda haki. Ama watu wa batil, subhanallah, watawaita majina mbalimbali, kila aina ya majina watawaita, mpaka mwisho waweza kusema wale vijana wavuta bangi wale, kisha ndio kazi yao kuzungumza maneno na wazungumza. Haya pia tushasikia sio maneno kama haya. Na ukiangalia ukweli wa mambo ukamkuta yeye mwenyewe anayezungumza alivuta bangi kweli, ndio maana azungumza maneno yake yasiyoeleweka. Na watu wote wafahamu athara ya da'wa ya ahli sunna katika mujtama, namna mtu anavyokuwa kule alikotoka abadilika mpaka kushika msimamo sawa sawa katika mavazi yake, katika mazungumzo yake, katika maisha yake, ndani ya nyumba yake abadilika. Hii da'wa mubaraka, si da'wa ya makongamano ya siku mbili tatu, ni da'wa ambayo yaendelea kila siku. Ndio maana watu hubadilika ndani ya hii da'wa. Nataka subra katika kufundisha taalim na da'wa. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin na'am. Mmoja tu aongoke, mmoja tu, usitake wengi. Wengi wa kazi gani? Maadamu wafikisha kile ambacho ni juu yako kukifikisha, hata kwa mtu mmoja peke yake, fikisha. Alhamdulillah, ni khairi kubwa hiyo kuliko anfas amwal al-arab fi dhaka zaman, ngamia wekundu ni anfas amwal al-arab, ni bora kuliko mtu mmoja peke yake. Kefu akiwa wawili, watatu, 10, wengi waongoke kwa sababu ya da'wa unaoifanya. Biidhnillah ta'ala kuna ajira kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sharti na ikhlas. Al-ikhlas. فإذا دعوت أحدا إلى الخير والفضل والاستقامة، kimlingania yoyote katika khairi, jambo la fadhila, katika msimamo wa kisawasawa. Kama tuchukulie kwa mfano, ukamuona mtu ana upungufu katika kutekeleza swala za sunna, ndiyo ni sunna, lakini ukaona kuna upungufu fulani, ukamkumbusha, fada'awtahu ila al-ikthari hadadtahu alaiha, ukamhimiza kuwatekeleze jambo kama hilo, Au ukaona taksir katika kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kuna upungufu fulani umeuona, ukamvuta kando, ukazungumza naye, ukamnasihi. Fahathathtahu ala qira'ati alquran faltazama dhalika, akalazimiana na kile ulichomnasihi nacho, ulichomlingania. Ikiwa ni nawafil, sara yusalli nawafil wa yaqra'u alquran bistimrar, kawa yuswali swala za sunna, soma Quran kwa kuendelea. Falaka mithlu ajri qira'atihi au nawafilihi, kila anaposoma ile Quran na wewe uandikiwa ajri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila anaposoma, pengine wewe uko mahali hata habari huna, hujui. Subhanallah, angalia fadhila kunjufu za Allah subhanahu wa ta'ala. Kila harufi anayoisoma ajri anayopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe waekewa pia, bila ya kupunguza chochote katika ajri yake. Na kila sala anayoisali ya sunna, kwa kuwa wewe ndio uliyemuhimiza, basi na wewe pia waandikiwa ajri bila ya kupunguziwa yule anayefanya lile jambo chochote katika ajri yake. Waonaje lau kama atafanya amali kwa miaka 50 ya wewe uliyomfundisha? Laka min al-ajri ka ajri amalihi muddata 50 ama, wewe wapata ajri kama ajri ya yule anayetendea kazi kile ulichomfundisha miaka 50 iliyopita. Miaka 50 waandikiwa ajri. Waweza kuwa ushaondoka duniani kwa kaburini na thawabu zikawa za kufuata kule uliko. Vipi lau kama mtu atamlingania mwenzake, kisha yule mwenzake kwa ajili ya ulinganizi wake ameukubali ule, akalingania na wengine katika ile kheri uliyomlingania, na watu wakaongoka wengi kwa ajili yako, sababu imekuwa ni wewe. Allah subhanahu wa ta'ala akawaongoza watu wengi, ikawa wewe ndiyo mlango, Allah amekujalia kuwa wewe ndiyo sababu. Ukamfundisha yule uliyomfundisha kheri, akawafundisha wengine wakawa wengi, wa hakadha. Ajiri kubwa hizi ambazo hakuna anayeweza kudhibiti isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alaykum salam. Wa min ad-da'wati ila al-huda at-ta'lif. Katika mifano ya kulingania katika uongofu ni kuandika vitabu. Faqad yastafidu shakhsun wa yantafi'u bi kalimatin yaquluha au yaktubuha akharun min ikhlasin wa qalbin nasih. Huenda mwingine akafaidika kwa neno ulilolitamka au kile ulichokiandika kwa ikhlas na kutoka katika moyo ambao wapenda kheri. Wa kam min alimin istamarra ajruhu qurunan la yanqati'u bisababi kutubihi allati nafa'at an-nas wa hadatuhum. Ni wangapi katika wanaovyuoni ambao ajiri yao imeendelea qurun, karne nyingi, ajiri haikatiki kwa sababu ya kile walichokiandika kikawa ni sababu ya kuwanufaisha watu, kikawa ni sababu ya watu kuongoka. Fahadhihi abwabu khairin mudha'afa adhafan la takhturu ala bali. Milango hii ya khairi ambayo watu hulipwa ajiri kubwa ambayo hata katika akili ya mwanadamu hawezi kufikiria. Na nyote mwafahamu wanaovyuoni wa salaf na vitabu walivyoviandika, na mpaka leo watu wanufaika navyo karne baada ya karne. Watu wasoma vitabu vyao na wanufaika katika ile ilmu waliyobakisha. Ni ajiri ngapi kwa uwezo wa Allah watakuwa wapata watu kama hao? Tizama kwa mfano kutubu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Leo hakuna yeyote ambaye atafanya bahthi Katika Ahlus Sunna asimtaje katika bahthi yake Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Hakuna yoyote isipokuwa atamtaja. Kabla yake wengi katika aima na katika masahaba, kwa mfano chukulia sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu wa arda. Hii hadithi tayari tunaoisoma mpaka na Abu Huraira radhiyallahu anhu wa arda. Kikao gani cha ilmu kitaketiwa bila ya kutajwa Abu Huraira radhiyallahu anhu? Ni ajiri ngapi atapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ilmu aliyoiacha yenye kuendelea, kwa uongofu aliolingania watu wakaufuata uongofu kama ule, akawa yeye ndiyo sababu, radhiyallahu anhu wa arda. Na fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala haina mipaka. فإذا كان أدنى أهل الجنة منزلا وهو آخر من يخرج من النار يقال له تمنى. Tizama mfano, mtu wa chini kabisa wa peponi, naye ndiye yule wa mwisho aliyetoka motoni, ameadhibiwa kiasi cha madhambi aliyofanya akatolewa motoni. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia tamanna, tamani unachokitaka. Fayatamanna hatta idha inqata'a umniyatuhu, atamani, tunatamaniki ya Allah awekewa, natamaniki katika pepo yake awekewa, natamaniki awekewa, mpaka mwisho yaisha. Watamani nini? Fikiria unachokitaka utapewa. Nataka hiki, nataka hiki, nataka kile, nataka hiki. Okay, sawa, chukua, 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 mpaka mwisho atakuwa hana tena la kusema. Qala Allah subhanahu wa ta'ala min kadha wa kadha, kuna jambo fulani hujataja, utaki na hili je, na hili je. Aqbala yudhakiruhu rabbuhu subhanahu wa ta'ala, Allah ndiye yomkumbusha sasa, na hii hutaki, na hii hutaki mja wangu, na hii nikupe, nipe, na hii nipe, kwa nimesahau, na hii nataka, chukua, na hiki chukua, na hiki chukua. Hatta idha intahat bihi al-amani, mpaka mwisho sasa hana tena cha kufikiria, cha kutamani. Qala Allah ta'ala laka dhalika wa mithluhu ma'ahu, ulichochagua na kukitamani hicho nishakupa na mfano wake juu yake, yani mara mbili yake. قال أبو سعيد الخدري رضي الله عنه لأبي هريرة رضي الله عنه إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قال الله لك ذلك وعشرة أمثاله, utapata hicho ulichokitamani na mara 10 yake mfano wake. Abu Hurairah radhiyallahu anhu amwambia sahaba mwenzake, lam ahfadh min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam illa qawluhu laka dhalika wa mithluhu ma'a, mimi sikuhifadhi isipokuwa hivyo, utapata hicho na mfano wake. Abu Sa'id ambaye la, mimi nimemsikia akisema mara 10. Sasa huyu ni adna ahli aljannati manzila, wa chini kabisa, hawajua koje. Fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala ni kunjufu, ni pana, wala mtu asikaye akaanza kupima na dunia akafikiria kule ni kama duniani. La, fadhila za Allah ni kubwa mno. Fa'ala al-'abdi an yas'a li khalas nafsihi wa naf'iha, thumma ba'da dhalika yas'a ila ta'addi al-khair liyanfa' ikhwanahu. Ni juu ya mja kukimbilia katika kuiokoa nafsi yake na kuinufaisha nafsi yake, kisha baada ya hapo akimbilie ile khairi iwe itaenea na wengine, anufaishe na ndugu zake, wayansahu lahum, awe atawapa nasiha, wayansahu lahum wayadullahum ala alhuda, awaongoze katika uongofu ili apate ajri kubwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a, al-ajru hadha kamil wa ajru hadha kamil, haipungui chochote katika ajri ya huyu wala huyu, ajri ya wote wawili ni kamili.
Bila ya kupungua chochote. Katika hii dunia na mambo au miamala ya kidunia, tuchukulie mfano wa madalali. Dalali amwelekeza mtu ambaye kuna nyumba nzuri pale yauzwa, tena bei yake rahisi, waitaka? Naitaka, nazo senti nitanunua. Yule dalali aliyekuelekeza pale ana nasibu yake, kile atakachopewa ndio kile kile, tena ni dunia. Si eti akienda pale yule mtu akichukua ile nyumba naye atapata nyumba. Hapati kitu isipokuwa kile kichache ambacho yule ambaye amemwelekeza atakuwa ni mwenye kumwekea kuwa hii basi ni sehemu yako, kama ni 5 katika 100, kama ni 10 katika 100, kama ni 1 katika 100, wallah vile atakavyosikizana. Kwa umenionyesha nyumba mimi ya milioni 10 mfano, yani niseme sasa hizi 200,000 zako bana, shukran kwa kunionyesha nyumba nzuri kama ile, ama shika 300,000 hii udalali wako. Si dunia ndio ilivyo? Lakini akhira Allah subhanahu wa ta'ala ampa ajri anayemuongoza mtu katika khairi kama mfano wa ajri yake bila ya kupunguza chochote. Man daa ila huda kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu. Kisha akasema la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a, haipungui chochote katika ajiri yao, wote wawili wapata sawa sawa. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa. ومع هذا الناس يلهثون وراء هذا الأجر الزهيد في الدنيا الدنية ليل نهار. Tunaona watu wakimbilia katika hii dunia duni kabisa, duni kabisa. Haswa mpate mtu afanya kazi ya udalali, maskini huenda mbio wale watu, ni kazi halali halali, lakini itakuwa ni upungufu kwa watu. Annaka la tajidu indahu adna nashat واستعداد linushi akhihi alladhi yusalli bijambihi wa yulahidhu alayhi fi salatihi mukhalafat. Upungufu uko pale ambapo waswali na mtu ubavuni mwako wamuona yuwakosea. Wallahi tuna upungufu sisi. Kisha usimwambie ndugu yangu, angalia swala yako umekosea mali fulani, sawa sawa ni hivi. Bali tutawadha hapa kila siku tunaona watu wakikosea wala mtu akushughulikia. Na yuamuona wazi huyu mtu yakosea. Mpe nasaha. Akisikiliza fabiha. Na wengi wao ni wale watakunifundisha, lakini wao ushafikisha. Huwezi kujua yule unayemwambia akakubali kile unachomwambia, akabadilika katika ibada yake, maisha yake akaifanya sawa sawa, wewe ndio ukawa sababu ukawapata ajiri katika kila anapoifanya ile ibada, wapata ajiri. Ni upungufu mkubwa kwa kweli. Jambo dogo tu kufungua mdomo wako kumwambia kwa makini, kando, bila kumfedhehesha, jambo fulani lingalia wakosea, sawa sawa ni hivi. Haswa katika wudhu, mimi nimeshangaa sana, asilimia kubwa sana ya Waislamu hawajui kutawadha. Na hili ni jambo mtu aweza kushangaa nalo. Wallahi, asilimia kubwa ya Waislamu hawajui kutawadha ile wudhu wa swala. Na wewe kama wataka kuhakikisha hili, nenda kasome wudhu wa Mtume sallam kisawa sawa. Ukishamaliza kusoma wudhu wa Mtume sallam, nenda kakae mahali pa kutawadha, uangalie kwa jicho lako, uone wale wanaotawadha vile watawadha. Labda kushindana kwa kumwaga maji mingi, na kumwaga maji mingi sio ndio alama ya kuwa watawadha sawa sawa. La, waweza kuchezea maji kama bata pale mpaka ukamaliza ukaondoka pale, huna chochote, hata udhu wenyewe haukukamilika, hamna kitu. Lakini hupati mtu kumwambia mwenzake kwa bwana, angalia wakosea hapa, sawa sawa ni hivi. Na kuna wengine wanapoambiwa wakosea pia mafidhuli, Mimi watakunifundisha hata kama umemfuata kando taratibu, yeye ataka aonyeshe watu kuwa yeye hajui kweli. Yeye hajui kama yuadhihirisha kwa watu ule ujinga aliokuwa nao. Lakini tutafanyaje? Tuendelee tu hivyo hivyo, tusukumane hivyo. Maadamu hii ndio ajira, hatuwezi kujua. Hujui wakati gani utatupa mshipi utavua samaki. Riziki ziko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hujui wakati gani utamlingania mtu, Allah atajalia wewe ni sababu ya kumwelekeza katika usawa. Tuishi katika asri ambao wengi katika watu hawaipendi haki, na haswa akitizama ni yule mtu anayemchukia kila siku amlingania katika tauhid na sunna, mkataza bid'a na amkataza shirk. Wewe ndio wasema basi nitafanya hivi, fanya, lakini wewe ushafikisha billati hi ahsan. Waman daa ila dalalatin kana alayhi min al-ithmi mithlu athami man tabi'ahu, nasallallahu al-afiyata wassalam. Mwenye kulingania watu katika upotofu tabeba madhambi yake yeye na ya wale aliowapoteza bila kupunguza chochote katika madhambi yao. Na hii ndiyo yafasiri aya liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyamah wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm ala saa ma yazirun. Sisi tusoma aya wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna mtu atabeba mzigo wa mwenzake. Lakini tuona aya nyingine nasema liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyama wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm. Ikiwa dhambi imekuishia kwa nafsi yako wewe peke yako, basi utabeba mzigo wako peke yako. Lakini ikiwa dhambi imefikia pia mpaka kuwaathiri na wengine na kuwapoteza, basi katika hali kama hii utabeba na mzigo wa wenzako pia bila kupunguza ule mzigo wao chochote. Ikiwa wamebeba kilo ya dhambi ya zile wewe ulizozifundisha, na wewe pia utabeba kilo vile vile, ondoka nazo. Nasallallahu alafiyata wassalam. فبعض الناس أجره جار له بدعوته إلى الخير 1000 سنة. Pata mtu miaka 1000 ajiri yake yamfuata tu, hata baada ya kuondoka miaka 1000 ajiri yake yamfuata tu. Na wengine wana mizigo na mirundiko ya madhambi kwa ajili ya da'wa yao ya kulingania watu katika upotofu na shari. Waqala alladhina fi an-nari ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. Tizama katika watoto wa Adam, yule aliyeanzisha sunna mbovu ya kuua bila ya haki, kama ilivyo katika suratul Maida, watlu alayhim nabaa bani Adam bilhaq إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. مش وكل كيسا فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kueleza hakuna yeyote anayeuawa leo katika binadamu isipokuwa yule mtoto wa Adam wa kule mwanzo alianzisha kuua apata dhambi pia. Ila qiyam saa, ni madhambi mangapi atakuwa amebeba kwa sababu ya kufanya tendo hili? Kafanya jambo ukawa wewe ndio mfano mbovu, watu wakakufuata. Ni madhambi mangapi wayabeba? Sallallahu alaihi. Na miaka mingapi imepita? Ni jambo la hatari sana. Faliyakun al-insan ala hadhar, mwanadamu akae na tahadhari sana.
Waliyahris أشد الحرص على كسب ما ينفعه من الحسنات يوم القيامة وهذا أحوج ما يكون إليه يومئذ. Atakikana awe na pupa sana ya kuchuma kile kitakachomnufaisha katika mema siku ya kiyama, wakati ambapo atahitaji sana mema. Kuwa mtu wa kheri, hata uwe mfuasi katika kheri, bora kuliko kuwa kichwa katika shari. Kwa wewe ndio waongoza katika shari, naudhu billah, jambo la hatari sana. Kuna watu hawataki kuifuata ile kheri kwa sababu waona mimi nikifuata nitakuwa mfuasi, nataka nianze mimi, niwe mimi ndio niko mbele. Kwa maadamu lile jambo sikuanza mimi, basi mimi siwezi kufuata. Kwa nini awe fulani pale? Kwa nini si mimi? Ikawa hali ni kama hii. Sallallahu alaihi wasallam. Zaidi ni mtu atakikana aangalie kile alichokichuma na kukipeleka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakati ambapo atakuwa ahitaji hasanat. Na kuna mifano mingi ya watu ambao wameanzisha mambo ya shari kama mambo ya bid'a, muhdathat. Hebu fikiria yule alianzisha maulidi, watu wakafuata, wamiminika tu. Ni dhambi ngapi amezibeba katika kuzua katika dini ya Allah subhanahu. Kila linalofanyika katika jambo kama lile, kama bid'a na shirkiyat zinazofanyika, na yeye wabeba katika madhambi ya wale watu. Sasa wale walinganizi wanaokataza bid'a wawatakia kheri wale waanzilishi, kuwa watu wasiendelee kufanya ule uzushi na shari, ili madhambi yasije yakamfuata kule aliko. Lakini ndio watu wanavyowachukulia, badala yake ni matusi na nini na balaa na maneno yasoisha kwa mtu ambaye hakutakia kheri, akuona muovu sana, hutaki kheri, kuona wewe ataka shari, hajui kile anachokifanya. Almuhimu, mwanadamu atakikana awe na pupa sana ya kukusanya hasanat katika ulimwengu anapoelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ana jambo ambalo amelitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Safari ni ndefu sana, na kile tutakachokibeba hakitoshi katika njia yetu, ni kumwomba rehema zake tu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini huko tunakoelekea ni mbali mno, mbali sana. Na baadhi salaf kwa wakizungumza maneno kama haya, as-safaru ba'id wazadu la yakfi, safari ni mbali sana, na kile mtu alichokibeba kwa ajili ya safari yake hakimtoshelezi. Almuhim, hadithi hii yatuhimiza sana katika kuitafuta ilmu na kulingania watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man daa ila huda kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'a. Kwa kweli mtu akisoma hadithi kama hii atakikana aamshe himma yake katika kulingania watu katika kila kubwa na dogo la kheri analojua, na kukataza watu kutokana na kila aina ya shari anayojua kwa kadri ya vile Allah atamwezesha. Waman daa ila dhalalatin, mwenye kulingania watu katika upotofu, mtu achunge sana kile anachokilingania, asilinganie tu kwa kupayuka tu na kwa kufuata hawa ya nafsi. Ahakikishe kuwa anachokilingania chaambatana na mafunzo aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. ومن دعا إلى ضلالة كان عليه من الإثم مثل آثام من تبعه لا ينقص ذلك من آثامهم شيئا. والحديث رواه الإمام مسلم. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.